Real Talk.
Okay, sawa. Ni Jumatano nyingine pekee sana tunakutana wadada wa The Real Talk. Maana siku hizi tunaitwa wale wadada wa The Real Talk wale.
Afu bora hata ungekuwa unaisema The Real Talk.
Ehe, vile vidada vya The Real Talk. Kuna ile namna The Real Talk.
Aha.
Anyways, karibu sana tupige story, tupashane habari, tujuzane, tupeane elimu, yale mengine ambayo inawezekana umeyaona sehemu lakini haujapata elimu nayo. Sisi tuko hapa tunaelimishana. Inawezekana sisi tukawa hatujui kwa ujumla wake, lakini ndio hivyo.
Ndo kazi yetu.
Tunapeana, ndo kazi yetu hivyo. Langu jina ni Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie.
Mi naitwa Khadija Mzee.
Jamani, sawa. Sisi hatutaki kuchosha. Najua kuna hamu ile shauku ya kujua kwamba eti jamani wiki hii swali la msingi ni lipi. So straight kwenye swali ambalo linasema hivi, uzazi wa mpango ni wa mwanamke pekee? Hapo sawa.
Mi mwenyewe nataka kujua.
Kwa kweli, maanake inaonekana kama ni wanawake tu, yani ndo kama ndo jambo letu.
Yani kijamii, yani ukisikia mwanamke au ndo kwa sababu si ndo tunabeba na tuna deliver.
Ujauzito. Okay. Sawa, lakini inawezekana kuna wadogo zetu wako nyumbani wanaangalia saizi TV, Bi Khadija, inawezekana wakawa wasielewi maana ya uzazi wa mpango nini. Au kuna mtu mwingine mtu mzima lakini asijue maana halisi ya uzazi wa mpango ni nini.
Yeah. Anyways, uzazi wa mpango ni maamuzi ya hiari ya mtu binafsi ama wenza wawili ambao wanaamua kupanga ni lini wapate mtoto, wapishane kwa muda gani na lini wafanye ukomo huo wa kupata watoto.
Okay. Okay.
So ni swala la hiari la watu wawili ambao wanashiriki ama mtu binafsi, kwa sababu kuna mtu ambaye hajaolewa lakini yeye amekaa ameona naamua kupanga kwamba mimi Khadija katika maisha yangu nataka watoto wawili.
Watoto, okay. Okay. Okay.
Anyways, labda watoto wawili watoke kwa baba mmoja ama watoto wawili watoke kwa baba wawili tofauti, nataka Mchina na
Au unaangalia mwenye wazifa ndiye baba.
sijui unaelewa. Kwa hiyo ni jambo la hiari la mtu binafsi ama wenza.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Kwa sababu tumezungumzia kitu ambacho cha uzazi wa mpango, alafu kuna muda mrefu sana kumekuwaga na ile Tanzania, nakumbuka kuna maelimu ambayo yalikuwa yanatolewa kwenye ngazi ya shule.
Yes.
Mimi nakumbuka shuleni, na ndio maana kwenye nadhani form 3 tumesoma reproductive nini, reproduction sijui ile tumesoma.
Ehe.
So kuanzia pale pia napo tukawa tunaambiwa mambo ya uzazi wa mpango, ukija ukikua ushapevuka ya.
Kwa sababu tayari tumeshapevuka. Yeah.
So kuna ile elimu ambayo unapewa ya uzazi wa mpango. Inawezekana kuna watu pia napo again wakawa hawafahamu njia mojawapo au njia kadhaa ambazo zinatumika kwenye uzazi wa mpango. Kwa wewe ambaye inawezekana umesahau, tunakurudisha shuleni.
Shule. Wanangu ni warudishe utotoni au narudisha shuleni?
Ehe, tuwarudishe utotoni, tuwarudishe shuleni. Kuna namna wale wenzangu ambao tulokimbia umande au hata vipeperushi, jamani, kweli jamani, hivi vitu vinaeleweka.
Aja, hata sio tu shule, kuna time walikuwaga wanapitaga nyumba kwa nyumba au barabarani, mnapewa vipeperushi vinavyohusiana na uzazi wa mpango.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa swala la elimu ya uzazi wa mpango, nadhani katika nchi ambazo zinaendelea, maana kuna zile nchi ambazo ni endelevu tayari, wenzetu washapiga hatua, they know, na mpaka nchi kama China unakuta walishaweka, kwa sababu ni wako wengi, kwamba kuna kikomo cha kuwa na watoto.
Okay. Yeah, wanafahamu. Okay. Yes.
Lakini kwa sisi nchi zinazoendelea tunaona tuna ardhi kubwa, mambo ni mengi sana.
Alafu kuna ile hashtag unaambiwa bwana watoto ni wanaleta baraka.
Sijui unaelewa, kila mtoto anakuja na sahani yake.
Na sahani yake wewe.
So kwa nchi zinazoendelea nadhani tulikuwa tunahitaji, ndio maana tumepata sana hiyo elimu ya kuhusiana na uzazi wa mpango.
Sawa. Tuwakumbushe tu kwenye upande wa hizi njia za uzazi wa mpango, kuna zile ambazo wanaita tradition, ambazo ni za kawaida, ambazo hutumii vidonge, sindano, ambazo hizi ni za kawaida tu, ambao mojawapo kuna hii ambayo tunaita withdraw.
I don't wanna go deep kwa sababu it's kinda ni sensitive kidogo.
Yes.
Swala la kufanya hilo jambo kutolea nje ni swala fulani nadhani hata wanaume wenyewe wanasema sio wengi wanaweza.
True.
Kwa sababu imagine swala linapofanyika hili tendo, kuhangaika kote huku dakika 20, wanaokaa masaa 3, yani uhangaikaji wote wa kujiandaa na nini na nini ni kufika pale Mlima Kilimanjaro.
Yes.
Sasa imagine unataka kufika Mlima Kilimanjaro afu eti
Kwa lakini ndo uzazi tena.
ndo nje. Oya, ni muda ambao mtu hata ukimwambia nataka gari ndo anapokupa. Muda ambao mtu anaweza akasaini mambo mbalimbali.
Khadija.
Muda ambao unaweza kumwambia call me mommy.
Hadija, mi naogopa. Anyways, hiyo ni njia mojawapo ya tradition kwenye upande wa njia za uzazi wa mpango, lakini kuna ile ambayo nyingine ya kalenda ambayo nadhani watu wengi sana ambao tunaitumia, inawezekana tunaangukia hapo.
Yeah. Na mimi kwa nadhani unasema wanaitumia, tunaitumia.
No, tunaitumia kalenda ambapo unakuja kuangalia siku zako safe.
Yeah.
Sana sana inakuwa ni kwa mwanamke. Japo I love the fact kwamba kuna wanaume wengine ambao unakuta hata kwenye siku hizi ipo kiteknolojia zaidi ambayo hata mtu labda kuna app hizi unamkuta mwanamke anayo, mwanaume anayo. Kuna namna ambayo mtu anakumbushana kwamba baby, hii sasa sio watoto
Ha, nadhani hilo ni uhusiano ambalo level yake ni kubwa sana ya send me your location.
sana sana. Yes.
Send me your location.
Yeah, na ukiona kwamba the fact mpaka mkaka aka download app ya ile calendar kwako, chukua tu point kwamba mwana anakuelewa, kwa sababu kuna namna ambayo anatama.
Ha. Piga hapa kifuani.
Yes.
Kuna level fulani umefikia.
Umefikia, which is really nice. So kwa watu ambao wanaotumia kalenda, japo iko tricky kidogo, sio kila mtu ambaye anaweza kutumia kalenda. Yaani kuna mtu ambaye anatakiwa uwe makini sana, kwa sababu kwenye kalenda kuna namna ambayo lazima ujue mzunguko wako. Kuna namna ambayo kwenye mzunguko huo sometimes wanawake tunaelewa, hauwezi ukawa siku zote uko sawa. Vyakula vinakufanya, yes, vyakula vinakufanya ubadilike, hali ya hewa inakufanya ubadilike.
Siku hiyo hiyo, yeah. Sure.
Kuna vitu vingi sana ambavyo kuna mtu anaweza akakukera leo hii ukapata siku zako. So kuna namna ambayo iko tricky kidogo. So kutumia wewe kalenda sometimes inahitaji umakini sana sana.
Wa hali ya juu, lakini nadhani trick yake ya kwenye kalenda pia sio ngumu sana as long as huwa unakumbuka.
Yes.
Uzuri wa kalenda, ile siku ambayo umepata siku, ukianza kwamba ndio nimeanza leo, ile siku ya mwisho ukaweka kwamba hii ndo siku yake ya mwisho, inakukauntia na mzunguko wako pia halisi.
Yes.
Kwa hiyo unajua kama ni siku 30, 28, na kadri inavyokuwa ikibadilika uende nayo hivyo hivyo. Lakini inawezekana kwenye huo utriki ni kwamba hapa katikati ikitokea ukimess up, ukisahau tu imekula kwako.
Hilo ndo tatizo. Yaani hilo tatizo ni kwamba kibinadamu kuna namna ambayo mihangaiko ya maisha ndio unaifahamu. Yaani sometimes unasahau mzunguko.
Lazima wewe useme mihangaiko ya maisha, kichwa chako nakijua.
Mambo ni mengi Bi Khadija.
Alafu katika swala la uzazi wa mpango, na swali letu limeuliza kwa nini, yani je, uzazi wa mpango ni wa mwanamke pekee? Ni kwa sababu njia nyingi za uzazi wa mpango ziko kwa wanawake, ndio ambao wengi wanazitumia.
Okay.
Yani ukiangalia njia za uzazi wa mpango ambazo wanaume wanaweza wakashiriki, mojawapo ni kutumia kinga, ndio mwanaume anaweza akashiriki kwamba yeye si ndo amevaa.
Okay.
Lakini tukisema sindano, njia mojawapo ya uzazi wa mpango ni sindano, kwenda ukachoma zile sindano sijui miezi 3, and kutumia vidonge, anayemeza ni mwanamke, anayechomwa sindano ni mwanamke, njia ya kitanzi ni mwanamke anaenda kuwekewa kitanzi.
Yes. Ni mwanamke. Ni mwanamke, yeah.
So unakuta all these methods zinamfanya mwanamke, kwa sababu wanasema zile pia njia unaweza ukakuta mtu anatapika, wengine wakitumia, tushasoma, wengine wakitumia anapata hizo dizziness, unajua anatapika,
Yes. Dizziness. Mwingine anapata mpaka body reaction fulani, ngozi inaharibika.
wengine wanavimba tumbo. Yani kuna madhara ambayo reactions ambazo zinatokea kwenye njia za uzazi wa mpango ambazo mwanamke has to go through it, ambapo mwanaume yeye, na ukiangalia wanaume wengi, we muulize hata mwanaume yote ambaye unamjua hapo pembeni, ukimuuliza njia gani ya uzazi wa mpango ambayo yeye anaifahamu na anaikeep sana, atakwambia kinga.
Okay. Yeah. Na which is very bad kwa sababu unajua nini, leo hii sisi kila siku tunawapa watoto zetu, wadogo zetu elimu kuhusiana na uzazi wa mpango, lakini tuna insist sana kwa mwanamke. Iko hivi, mwanamke kwa mwaka anaweza akazaa mtoto huyu mmoja au labda kama akitokea mapacha na vitu vingine, lakini tunamsahau anayetembeza hizo mbegu ni mwanaume.
Yeah.
Yaani mwanaume ana uwezo wa kuwapa mimba wanawake hata 100 hata kama ikiwezekana, which is bad. Ina maana wakati mwingine tutakiwa tuangalie kwamba
Mtu hapa ni mwanaume kwa sababu yeye ndo
mtu wa kumpa hizo ni mwanamume, sio mwanamke. Yeye ndo ambaye anazienda kuzieneza zile mbegu tofauti tofauti.
yeah.
Lakini kwa upande wa wanawake sasa sisi ndo imekuwa ni sasa ile mtoto mmoja, lakini ndo wewe ndo utawekewa kitanzi, wewe utatumia sijui ndo hiyo sijui sindano.
Utaenda kufunga mirija ya uzazi, japo kwenye kufunga kizazi hata wanaume pia unawezekana hii njia wakatumia, lakini hivi wewe mwanaume aende akafunge kizazi?
Yes. Wangapi ambao wanafanya hivyo wa Kitanzania?
Kwa hiyo yani unakuta ni mwanamke ndio ambaye anaenda kufunga kizazi. Mwanamke hapa ni kiumbe ambacho kwenye swala la kupanga uzazi Kinatakiwa nadhani kuwa makini sana zaidi
Yes. Yes.
kuliko mwanaume, kwa sababu yeye ndipo akipata ujauzito mwili yeye utabadilika yeye, akienda kujifungua zile hatari za kujifungua ama baada ya kujifungua, kila kitu anapitia yeye mwanamke,
Yes. Kweli mwanaume hakuna reaction. Ni mara chache sana unasikia kwamba mwanamume kampa fulani ujauzito anatapika yeye.
au atapika yeye.
Ni mara chache sana.
Very rare. Very rare.
Lakini mbali na kwamba tumeshapewa elimu ya kutosha, inawezekana the way tunavyokuwa tunazidi tunakuwa, lakini changamoto inapokuja kwenye swala sasa ndo tunavi practice sasa, ndo sisi watu wazima sasa, ndo hiyo ndo time sasa unahangaika dunia, uko busy kidogo na via vyako vya uzazi, kuna namna ambavyo ipo.
Mbona unahangaika dunia?
Lakini changamoto mimi nadhani kubwa ipo ni kwamba watu wengi elimu tumeipata, lakini je, tuna apply?
Hapo.
Inapokuja sasa kwenye sasa ndo duniani sasa hapa, wangapi ambao tuna apply kweli inapokuja kwenye njia za uzazi hizi? Mara chache sana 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 mwanamke labda mpo kwenye time ya mwanzoni mwanzoni hamfahamiani vizuri na mpenzi wako, au ndo mnajaribu kufahamiana, ndo unaweza kumkuta labda okay, labda tutumie kinga hivyo, lakini the more mnavyokuwa comfortable mnaacha kutumia kinga, which is very extremely bad, kwa sababu mbali na kwamba na ujauzito, lakini kuna maambukizi ambayo watu bado vijana wana roam around, he's not your husband, she's not your wife.
Baadaye mnaacha, yes.
So kuna namna ambayo bado unatakiwa kujikinga.
Kwani wanandoa hawatakiwi kutumia kinga?
Why should they use kinga?
Si ni njia ya uzazi wa mpango, wanapanga. Kwa hiyo kuliko ni go through hayo maumivu ya kubadilika, mood swings, sijui kupata tumbo kubwa, sijui kwa nini tusitumie kinga?
Sasa mtu mwingine anakuja kuangalia. Kwa mfano kuna vile ambazo sijui labda vitanzi sijui si vinakuwa na muda.
Yeah.
Yaani kwamba kwa mfano labda ndani ya miaka miwili mitatu then nitatoa. So it is okay. Sasa shida iko pale, wangapi ambao wako comfortable kusema kwamba mimi ni riski miaka yangu miwili mitatu, kwa sababu changamoto Hadija iko hivi. Mbali na kuwa kwamba elimu tumepewa, lakini wengi ambao ukija ukipita mabarabarani mtu anakuambiaje kwamba what if nisipozaa? Yaani hiyo ndo ambayo ipo. Mtu anafikiria kwamba mimi nikiweka kitanzi nisipozaa, mimi nazaa bwana. Kwanza watoto ni baraka, kila mtoto anakuja na neema zake. So mimi wacha nizae. Ndo hiyo changamoto sana inapokuja. Yaani watu wengi elimu kweli tunayo, lakini wangapi ambao tunathubutu sisi kukubali kwamba mimi niende nikaekewe kitanzi? Yaani unamkuta mtu ambaye yuko okay. Me I had a friend ambaye baada ya kupata mtoto wa kwanza akasema ngoja niende nikaeke kitanzi, na akaweka. So sometimes inahitaji labda tuseme sijui elimu ya kutosha au labda uthubutu. Yaani sio kila mtu yuko comfortable kusema kwamba mimi niekewe kitanzi ili nisizae kwa wakati huu hapa. Mtu anaona watoto ni baraka, mimi nikipata, na by the way nimeolewa, kuna shida gani ya mimi kutokuzaa niko kwenye ndoa?
Basi ndo tunaporudi kwamba kupanga uzazi ni kwa mwanamke.
Yes.
We all agree on that.
Yes.
Kwamba kupanga uzazi ni mwanamke anatakiwa kupanga uzazi. So wewe leo hii ukiamua umejiachia kwamba nimeolewa, kwani nikiwa nao wengi kuna tatizo gani? Kila mtoto anakuja na sahani yake. Kesho na kesho kutwa tunashindwa kuendelea sisi na maisha yetu, unatuomba 5,000 ya Pampers, sijui lini ya maziwa, kwa sababu umekuwa na timu kubwa. Unajua kupanga uzazi kuna faida nyingi, Kyla. Kupanga uzazi ni pale ambapo unaweza kuimudu familia yako, unajipa time ya kumudu familia yako.
Yes.
Sisi tunajua harakati zetu na vipato vyetu.
Yes.
Kwa hiyo kipato chako kitakuamulia wewe jinsi ya watoto wangapi uwe nao.
Yes.
Tukisema swala la kwamba ni kila mtoto anakuja na baraka yake, ndio ambao hawa tunawaona kesho na kesho kutwa wako barabarani wanaombaomba, ambao sasa wale sio tuseme wewe ndio umewaletea hiyo shida, kwa sababu umewaleta duniani bila mipango.
Wanaombaomba. Yes. Yes.
Faida mojawapo ya kupanga uzazi wa mpango ni kujipa muda wa kuimudu familia yako na kutengeneza kesho nzuri ya familia.
Yes.
Lakini pia kwa mwanamke faida yake moja kubwa sana, unajipa time ya kurecover from kuanzia ujauzito, ulibabuka ngozi, sijui pua ilivimba, watu wanang'oka meno, yani madhara katika kipindi tu kile cha ujauzito, bado hujaenda leba.
Yes. Watu wanang'oka meno.
Kuna vitu vingi sana mwanamke amepitia. The Real Talk. Ukishaenda leba ndio kabisa kuna kama ulifanya C-section then inamaanisha unatakiwa kuna muda uheal kidonda.
Kidonda chako.
Aya, Kama njia ya kawaida, tunajua vitu vingi vina happen. Kuna muda unatakiwa tu kujipa, yani unapopanga kwamba baada ya miaka 2 nitapata mtoto wa pili au miaka 3, unarudi onto your normal body katika asilimia kadhaa, sio 100%, lakini at least.
Yes. Sasa unajua changamoto ipo hivi, Bi Khadija, sometimes wanawake sisi tunawakatili sana wanaume. Unaweza ukakutana na mwanaume mkasema kwamba okay, sisi tukataka labda kuwa na watoto wawili watatu, lakini labda mara nyingi I feel like kwamba muda mwingi mkishakuwa kwenye hiyo sasa ndoa, wakati mwingine watu hakunaga hayo mazungumzo mengine kwamba okay, huyu mtoto labda baada ya kumpata huyu hapa, au labda muda gani tumpate mwingine. Sometimes wakati mwingine tu mnaenda kwenye flow, lakini wewe tayari ushajua kabisa kwamba kwa hali ya uchumi tuliokuwa nao, kwa huu mwanaume hali aliyokuwa nayo, inawezekana labda tumpe muda labda kwa sasa hivi, labda kweli inawezekana wewe unataka mtoto, lakini hebu kwanza tuangalie kwamba, kwa sababu at the end of the day wewe ndio unajua mzunguko wako, wewe unajua kwamba siku gani uko safe. Mwanamume ana mambo mengi, wakati mwingine anasahau. Nilishia kuiona kuna this video mwanamke analalamika kwamba kwa nini mume wake, yani amemwona baada ya kupata ujauzito wa pili, watoto wamefukuzana hivi. Anasema mbona kama my husband wasn't happy na vitu vingine kama hivyo. Hawezi kuwa happy kwa sababu mwisho wa siku anajua kabisa kwamba kuna extra mtoto anakuja na inahitaji matunzo na vitu vingine kama hivyo. So me I feel like kama wanawake tuna power kubwa sana ya kusema kwamba okay, sasa hivi tusubiri, au sasa hivi inakuwa sawa tu, tunaendelea na maisha mengine yanaendelea. Lakini 99%, okay, sitaki kusema 99%. Muda mwingi mwanaume hahusiki sana kwenye uzazi wa mpango. Yaani mwanamke wewe, bwana, I feel, tunaitaga ile baby fever. Umepata baby fever, umeleta mtoto mwingine simply kwa sababu uko kwenye ndoa. Je, umemwambia mwenza wako kwamba sasa hivi babe, me I feel like kama tunaweza tukapata labda, is it okay kwamba tupate mtoto mwingine, au labda Sasha tumletee mdogo wake, au sijui Jaydan tumletee mdogo wake. Inaweza ikawa poa.
Na nadhani pia ukiachana na swala la labda mtu ana baby fever ama whatever, kuna watu wenza wengi unakuta wanapata watoto wengi wakijaribu kutaka kupata jinsia fulani. Unaweza ukakuta labda amepata mtoto wa kiume mara ya kwanza, amepata mtoto wa kiume mara ya pili, wamepata mtoto wa kiume mara ya tatu.
Yes, hiyo nayo.
The year fever ni kumpata a baby girl.
Yeah.
Kwao unakuta wanajaribu na kujaribu na kujaribu. Sasa hapo ni mambo mawili, Mungu au mzungu. Swala la Mungu tunasema Mungu labda hajawapangia mtoto wa hiyo jinsia nyingine kwa wakati huo, lakini mzungu anakwambia kwamba you can plan jinsia ya mtoto wako kwa kufuata vitu.
Yes.
Sasa ndio hivyo, watu hatuna hiyo elimu tunayo ya kwamba mtoto wa kiume anapatikanaje, mtoto wa kike anapatikanaje. Sisi bado wa Afrika tupo kwenye ile kwamba haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu haya.
Tumwachie.
Mungu bado hajaleta neema yake kwenye hili. Lakini pia kitu kingine, mwanamke leo hii unavyotaka kuwa na watoto back to back, back to back, mapenzi hata ndani ya nyinyi wanandoa yanapungua, kwa sababu muda huo kadri unavyoleta kiumbe kingine lazima mapenzi yenu yawe kwenye kile kiumbe kingine.
Haiwezi kuwepo.
Yani your focus lazima iwe kwa yule mtoto kuliko nyinyi wawili.
Na mtoto kuliko, yeah.
Kwa mara nyingi unakuta mtu ataanza kufeel kwamba baba Ima sasa hivi hana time na mimi. Ana time na Ima,
Yeah, au kumtafutia Ima msosi yale.
au kumtafutia Ima msosi yale, nguo na mahitaji na kila kitu. Na pia hata tafiti zinavyoonyesha 70% ya wanandoa wanawake hutamani kuchelewa kupata mtoto. Yaani pale anapoolewa anatamani achelewe kupata mtoto.
Okay.
Na ni 15% tu ambao walioko ndani ya ndoa wanatumia njia ya uzazi wa mpango.
Okay.
So you can see, inawezekana mimi nimeshawasikia baadhi ya wasichana ambao wakisema nimeolewa nataka nipate ile time na mume wangu.
Okay. Okay.
This will happen kama umeolewa katika umri fulani miaka 25.
Yes.
Ndugu yangu, ukiolewa age go. Ukiolewa age go ya 30 to uko, uwezo ukasema unataka time ya kuenjoy na mume wako kwanza.
Mume wako.
Akili yako cha kwanza inawaza mtoto.
Kwanza tu sio wewe, familia zetu, huyo bibi.
Hata Anataka mjukuu.
Mjukuu. Kuna zile kwamba mabibi tena, mara nyingi mabibi ndio waga wakati mwingine wanaharibu sana. Inawezekana familia labda wanandoa wenyewe wamepanga kabisa kwamba mimi niko very okay kwamba labda nikae na mwanamke wangu labda miaka 4 mingapi inayokuja 3, ni have fun to travel, tuone huko dunia inavyokuwa. Lakini bibi sasa kila siku, "Je, kazi yenu mnakaa tu hapa, mjamletea mjukuu, sio wewe kazi yako ilikuwa ni sasa kwa nini unalazimisha kuleta mjukuu?
Anataka mjukuu.
That's not right. Waache watu wanandoa, kama mtu anataka kupata watoto leo kesho, waacheni. Lakini kuna hao wengine ndugu yangu hapa mjini sasa hivi, which ndio ambao nimekuja kuiona sana Adija. Ushamuona mwanaume ana wadhifa, ana kipato chake, anajua kabisa kwamba mimi pale mtoto wangu kuna namna future yake itakuwa iko secured.
Yeah.
Najua kabisa mimi inawezekana labda wewe hautaki kupata mtoto sasa hivi. Inawezekana labda mpo kwenye level tu ya awali ya kudate. Lakini mimi najua kabisa kwamba wewe una pesa za kutosha kabisa. Mimi nakutegeshea mimba. Watu wengi sasa hivi wasichana wanafanya hivyo. Yaani mtu anajua kabisa kwamba pale inawezekana kabisa mimi maisha yangu yatakuwa settled, mtoto wangu atapata vizuri, ataishi maisha mazuri. Anajua kabisa huyu kijana kwanza ni father figure, family man. Anakuta mimi wewe utajijua kama uko tayari, mimi nitakufanya wewe uwe tayari. Vijana wengi sasa, mabinti wengi sasa hivi wanawabambikishia watu mimba
Ili kusecure yeye ndani yake, kwa sababu anajua nikiwa na mtoto wako, wakati unamhudumia mtoto wako utanihudumia na mimi.
ile kusekiwa. Exactly.
Yaani watu wanatumia hiyo fursa, lakini siwezi kuisema ni mbaya kama unatumia fursa. Lakini Kaila, katika kuna umri wa kufanya uzazi ambao ukiwahi sana ni shida.
Okay.
Yaani ukiwa chini ya miaka 15 ni changamoto. Yaani ukapata mimba chini ya umri wa miaka 15, kuna shida utapata, kama sio kifo, yale madhara yatokanayo na uzazi, kifafa cha mimba, yani vitu vingi.
Yes, kifafa cha mimba.
Lakini pia ukichelewa sana ndo yale yale unasema huyu alikuwa wapi?
Sasa unajua nini?
Una miaka 30, umeingia kwenye ndoa una miaka 30. Umekaa miaka 5 unataka kula bata, tayari una 35.
To be honest, sawa.
Subiri kwanza. Tayari una 35 unataka kula bata. Sijui unataka kula bata mpaka umri gani, lakini viwango ambavyo vinasemwa, ukipata mimba chini ya umri wa miaka 15, you are in a very risk situation, yani ya kupoteza uhai wako ama kupata hayo matatizo mengine yanayohusiana na uzazi.
Okay.
Lakini ukichelewa pia sana kuanzia miaka 49 pia upo kwenye riski. Yani wewe unapata mimba na miaka 49 sasa hivi, ndugu yangu, bibi yangu, sawa, mtoto wako wewe umeamua kuite bibi.
Mbona bibi yako?
Wewe umeamua mtoto wako akuite bibi, maana akiwa na miaka 10 ukipata una miaka 49. Mtoto wako akiwa na miaka 10 wewe una miaka 59. Wewe ni bibi.
Kweli hivi ndo hivi tulivyokuwa njiani ndo tuliona ile habari ya mwanamke kutoka Marekani amepata ujauzito akiwa na miaka 56 na 4, hapo kati ya 56 54 Marekani.
Yeah, you showed me. Yeah. Unaizungumzia Marekani.
Yani mimi ninachojaribu kusema ni kwamba Hadija, hivi bora uchelewe kupata mtoto, lakini the time ambapo umepata kiakili uko okay, financially uko okay, lakini pia napo kuna namna ambayo malezi ya mtoto yatakuwa very okay. Adija, mimi changamoto yangu kubwa ni kwamba leo hii unasema kwamba babake atamlea Hamadi, Mungu alhamdulillah yuko hai. Kesho baba mtu hayuko hai, wewe umeamua kubeba hiyo mimba, mtoto anapata shida Khadija, kwa sababu tu wewe you're not ready kumlea. Subiri bidada, wewe inawezekana via vya uzazi vyako vikawa viko okay tayari kumlea huyo mtoto, lakini kama mwanamke are you financially ready kumlea huyo mtoto? Kwa sababu sisi tunachoangalia ni kwamba jamii itanionaje kwamba pengine nimefikisha mpaka miaka 30 sina mtoto. Lakini leo hii mtoto akija kuja kuombaomba yuko mtaani, unadhania jamii inakuchukuliaje? Kwa sababu kitu kibaya sana Hadija, ambao sisi wakati mwingine tunafikiria dhambi tu labda kuuzini. Dhambi nyingine ni kwamba leo hii unamleta kiumbe duniani alafu hakina malezi bora, au kinatangatanga barabarani kinaomba, hakina sehemu ya kukaa.
Kwa hiyo Kaila, mimi hapa Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo amenibariki na kunijalia, nikiangalia hali yangu ni ya mtembezee na nimeshakaa, nimepambana wallahi mpaka nimefika miaka 35 40. Lakini kila nikitizama najiona kabisa yani kwa juhudi zangu siwezi kufika hapo, na wala huyo baba tajiri siwezi kumpata. Kwa hiyo nife nisiache jina langu.
Usiseme tajiri.
Ndipo pale mtu anapoona jamani, kamoja mtoto mmoja nisizae nikisubiria eti niwe financially okay. Hapana.
Na ndio maana Hadija, kuna uzazi wa mpango.
Yani hiyo
Wait mpaka utakapokuwa tayari.
wait sasa hapo mimi niko tayari kiakili, niko tayari na mwili, niko tayari, lakini wewe umezungumzia swala la pesa.
Kwa sababu gani unajua? Kama iko ni sawa.
Pesa ndo sina na sizioni nikizipata.
Mimi sisemei mapesa yawe sijui ya mamilioni. Hadija, tena huu mfano unaujua. Kuna kabinti kanakujaga hapa ofisini. Ukimwona yule binti na binti yake wote ni watoto. Kuna namna ambayo unaona kabisa huyu mtoto hatakuja kuwa na malezi mazuri.
Mimi sijasema mtoto azae mtoto.
Hiyo ni changamoto. Si ndio hivyo, bora wait basi hata ufike hata 30 au hata 40 huko, wait.
Wewe umesemea hata ukifanya ukiwa wakati wako unasubiri watu wawe financially okay whatever.
Yes.
Sawa, umebarikiwa financially okay, sawa, lakini hujabarikiwa jamani, ufe bila jina. Kuna watu wamefariki katika kipindi ambacho wamekaa kisubiri mipango ya Mwenyezi Mungu. Kuna muda mwingine hatuwezi kuipangua. Mimi nitakupa mfano wa dada yangu marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Hajra. Alikuwa ni mtu ambaye mashallah ameweza kujitunza. Mimi nimeishi naye, namsikia mipango yake, anasema nataka niolewe kwenye ndoa yangu ndio nipate mtoto. Na hapo muda huo anafanya kazi. Kadri siku zilivyokuwa zimeenda, ameshafika 30 and she's like, nishapata kazi nzuri. Maisha yangu sasa hivi nayaona kwamba naweza kumlea mtoto. Hapo tena plan imebadilika, haiwi tena kwamba niolewe, kwa sababu je, kama Mungu hajakupangia tena hiyo ndoa kwa muda huo, akasema sasa nataka kupata mtoto, lakini the time ambayo anasema nataka kupata mtoto na Mwenyezi Mungu akamuita.
Hajaolewa.
So aliondoka katika time ambayo amesubiria kwanza aolewe, haikutokea. Akasubiria awe financially okay, as you said, Mwenyezi Mungu akambariki financially okay. The time she wanted to have a baby, Mwenyezi Mungu akamuita. Kwa hiyo hivi vitu ni katika saidi fulani hivi, na nimezungumza hivyo kwa sababu watu wanaotitizama muda mwingine atakuletea hoja za namna hiyo, lakini it's much better ujipange, kwa sababu leo hii ukiondoka duniani ukamwacha kiumbe ambacho kikapata shida, as you said, ndio yale yale tunasema itakuwa ni dhambi.
Ni kweli.
Lakini katika wakati huo huo angalia familia yako. Inawezekana wewe kama umebarikiwa, at least unajua unaweza ukamwacha mtoto akala, akaenda shule, akasurvive. Yani kuna watu ambao wanaweza kumjali. Me I'm okay.
Ni kweli, na tunaposema legacy kuna watu wengi wanasema kwamba legacy mpaka tuseme legacy yako watoto, legacy yako sio watoto hani. Legacy, it is very far from you having kids. Legacy ni kwamba unakufa, kuna vitu ambavyo vinaendelea kuishi kwa jina lako.
Hayati rais wetu, aliyekuwa rais wetu John Pombe Magufuli alituambia zaeni, kwa sababu watoto wanasomeshwa na serikali. Nchi yetu ni kubwa sana. Na pia ndugu yangu, ukiondoka kwenye huu ulimwengu watu wasio kusahau kwamba Hadija mzee alizaliwa akatangatanga akafa.
Azurura.
Lakini jamani, hata abakie mtu mmoja yule, unakaona kale katoto ka Hadija, mashallah.
Time yetu imekata, lakini nataka nimalizie kitu. Kuna video fulani hivi nimeiona, ilikuwa ina, nadhani sisi tumefanyia Wasafi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha alikuwa na kwenye moja kati ya mihadhara yake, kuna mama akasimama akawa analalamika na watoto 11, mwanaume wake amefariki. Anakwambia mimi sijawahi kutoa mimba, mimi nimeleta duniani, nimezaa, naomba mheshimiwa unisaidie, watoto 11. Alafu hapo kweli unaweza ukamtupia zahma sijui serikali au sijui mimi naomba sijui nchi niangalie, like come on, tunaishi kwenye 2024.
Sema wewe, yani we Kaila unazungumza hivyo kwa mama ambaye yuko Arusha kule ndani.
Nisikize nikwambie, it is 2024. Bado elimu ipo. It is 2024.
Ah, we bana. No.
Unapanga uzazi, panga hiyo habari ya kwamba eti Hadija anamalizia hiyo habari ya kwamba eti oh, serikali nisaidie mtu na watoto 11, una akili timamu, kuna uzazi wa mpango, tumia sijui pitu zako, umeenda usije kulalamikia eti mimi na watoto 11 serikali ije niangalie watoto 11 au sijui 20, like come on.
What is 2024?
Anyways, mwenye kutaka kutumia uzazi wa mpango autumie kadri ambavyo inamuongoza na ambavyo anakuwa comfortable.
Yes.
Itapendeza zaidi kama itakuwa ni swala la watu wawili ambao wanaamua kabisa, tumeamua kupata mtoto ama watoto.
Yes. Mtoto.
Na sometimes don't think of yourselves, yani tusiwe selfish.
Yes. Wa binafsi.
Usijifikirie wewe tu mzazi wa kike ama mzazi wa kiume, muwaze na yule mtoto ambaye unakuja kumleta duniani.
Yes.
Anyways, tumependeza vizuri kabisa kutoka kwa Nice Store ambao wako Sinza kulewa nyama. Unaweza ukapita pale ukachukua nguo kali nini ukadrip. Wewe ujiandae wakati unapanga uzazi, angalia pia utavaa, so muda wote umejifunika kikanga tu. Shauri yako.
Mtoto anakaa lubega. Anyways, kwenye upande wa makeup zetu, kwenye upande wa nywele, sehemu ni moja tu, House of Ecstasy pale maeneo ya Kijitonyama. Nenda kwenye Instagram page yao pale, andika The House of Ecstasy, chukua namba zao za simu, wapigie simu, mimi nataka spa, mwenza wangu huyu au familia yako nzima, watoto wako wawili wachukue, nenda waende pale spa. Lakini wakiwa 11:20 spa unaendaje? Shauri zako.
Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii at Instagram, tunapatikana kama at The Real Talk TZ, lakini pia TikTok The Real Talk. Unaweza kuingia pia kwenye YouTube channel ya Wasafi Media ukaandika pale The Real Talk, ikakuletea vipindi vyote, ukatazama, ukatachia comment yako ukituambia, je, kupanga uzazi ni kwa mwanamke peke yake? Mimi naitwa Khadija Mzee.
Kaila Medi.
Bye bye. The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.